Nilisema, na sio nilisema, ndio uhalisia, ndio uhalisia, sio nilisema, ndio uhalisia. Na bahati nzuri alioasisi kauli hiyo alikuwa Rupogo, Mzee Rupogo, Brigedia Rupogo, ambao ndio alioanzisha taasisi ya TACAIDS, ambao alipigiwa simu na Mzee Mkapa akamwambia, bwana, anzisha chombo, alitangaza ukimwi ni janga la kitaifa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo alianzisha. Na wakati anastaafu, Brigedia alisema kabla ya kwenda kula ARV katafute ufumbuzi, ikishindikana ndio ukale ARV. Kuna sehemu nimealikwa, sijajua ni wapi, tutakutana na profesa fulani, nitajaribu kuichambua hii. Kwa mfano, nimekutana na mwanamke au mtu kakutana na mwanamke au mwanamke kakutana na mwanaume, katika mahusiano yao damu ikakopi, kwa maana madhara ya huyu yakaja kwa huyu, huyu akawa positive, kwa maana hiyo ameathirika kama lugha inavyozungumzwa. Akaenda hospitali husika akaanzishiwa ARV. Ingelikuwa tumepevuka au sio mikakati, kabla ya kuanza kula ARV alitakiwa asome ARV ni nini na inafanya kazi gani. Sawa. Lakini bahati mbaya au ndio utaratibu, wewe unatakiwa tu uanze kumeza ARV. Sasa swali linakuja niliposema mimi, na sio niliposema, ndio uhalisia. Wewe sasa umeshaambukizwa, kwa maana wewe unaishi na virusi kwa lugha hiyo. Sasa kwa mujibu wanaosema hakuna dawa, kilichofanyika ni kuisapoti damu yako kwa kula kidonge kimoja kwa kila siku. Sawa? Kidonge kile sasa ndio kinakuwa kinga ya mwili wako, kwa sababu ile kinga ambayo ipo imeshavamiwa. Na ukiua ile kinga au ukiua kirusi kilikuwa ndani ya kinga, maana yake unaiua na kinga, kwa mujibu wa sayansi ya Waingereza na Wamarekani, watu wa Ulaya, na wenyewe wametofautiana. Sasa unapoamua kula ARV, sawa, unaishi na kinga mbadala, sio ile kinga asili ambayo ni ya kwako. Kwa unakuwa na kinga hizi mbili. Kinga ile asili ambayo ulikuwa nayo labda imekuwa CD4 labda 40 au 50 au 200, sawa. Unaweza sasa ukaenda ikafikia sehemu unaporomoka au inafikia sehemu yanaanza magonjwa tofauti tofauti. Sawa. Sasa mimi mtu akiniomba ushauri anatumia ARV, kwanza nitampa interview mbili. Interview ya kwanza nitamwambia jifanyie research yeye mwenyewe. Umenionyesha mstari wa kwanza wa Unigold na hiyo online umenionyesha. Kampuni za vipimo ziko 19. Sawa. Ichukue damu yako. Kwa mfano, mimi nilikuwa nafanya usafi hapa, nimeona kuna vipimo, kuna mtu kaniletea hiyo Unigold. Viko hapo, kwa hiyo nitakupa upime vipimo 5 au 4 na viko kama 6 hivi. Upime alafu utizame na hicho ulichopima kama kiko same. Lakini mtu akiniomba au nikitaka kumpa ushauri, nitamwambia chukua boksi moja au nusu ya boksi, nategemea unavipata wapi. Kuna mtu kuvipata ni rahisi, kuna mtu kuvipata vipimo ni ngumu. Kama kuna urahisi wa kupima au wa kuvipata vipimo Unigold. Hivi vingine si bei rahisi, viko vingi. Unaweza ukachukua boksi moja ukaweka damu yako yote
Kwenye kile boksi zima.
Kwenye vipimo vya boksi zima.
Vya boksi zima. Vya Unigold.
Unigold. Hata hivi vya Bioline. Sasa positive sio kureact tu. Positive ikireact ina react kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni mstari uko strong, medium, weak. Sawa. Sasa tizama kwanza hizi zote tatu au tano au vyote vimetoka yote sawa au sio sawa. Ikiwa imetoka tofauti, Kenya wanavyodai wao walikuwa wananihadisia, ambao na mimi ningependa kushauri kwa sababu huenda huko sehemu unaweza ukavipata. Wanachukua kampuni mbili au tatu tofauti.
Tofauti tofauti.
Kampuni kwa mfano Unigold hivi na hivi na hivi. Wanachukua damu ya mtu wanaweka kwenye vile vipimo. Kampuni mbili au tatu zikithibitisha kuwa mtu huyu ni positive, ndio wanakuambia wewe positive. Lakini zikitofautiana wanakupa muda. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukapima hapa majibu yakatoka hivi, ukapima huku majibu yakatoka hivi. Haya, kitu kingine ukafanya research ndogo sana ambayo haikuhitaji gharama. Kama kuna rafiki yako mtu yote anakula ARV, niliulizwa ile swali, nafikiri kama nitapata nafasi hiyo profesa tutakutana naye, ambayo nimeambiwa nitajaribu kuliuliza au kulifafanua. Kuna watu wanasema mtu kala ARV muda mrefu, sawa, akipima anapata negative. Sasa muda mrefu hawasemi ni muda gani.
Ni muda gani?
Okay. Sasa ingekuwa inajulikana labda miaka 4 au 5 au miaka 10, lakini ukienda kuchukua vile vipimo vya mate, tena wameandika Kiswahili, ukiwa unatumia ARV hutakiwi kupima, kwa sababu inaweza ikakupa majibu ambayo sio sawa. Lakini research ndogo tu ya ambayo ya mtu wa kawaida wala isihangaishi akili. Kwa mfano leo natumia mimi ARV kwa muda wa mwezi mmoja, pima huo mstari wa kwanza utakuwa wiki nini, utakuwa strong huo wa Unigold. Mwezi wa pili acha kula ARV, pima, mstari utakuwa wiki.
Utakuwa
Hiyo tafuta sasa vipimo vimegawanyika. Hiyo hiyo Unigold, kuna Unigold ukitizama expiry date zake zile ziko same,
pamoja na ile maji yake
kila kitu kuanzia boksi, maji
na kipimo chenyewe
na kipimo chenyewe. Chukua hiyo ukipima, na ukipima ambayo iko sawa inatoa majibu tofauti.
inatoa majibu tofauti.
Sasa utachagua wewe unapenda majibu yapi kati ya hayo. Sasa bahati nzuri umekuta na mimi nilikuwa nao, kuna kijana mmoja nililetea nikawa sivitumi, viko hapo kwenye drawer hiyo hapo juu ya drawer hapo, vipime alafu utizame na hicho chako na hicho cha kwako kikoje, alafu jibu litakuwa linakusaidia.
Na hiki cha kwako.
Kama una swali lingine niulize, kama hakuna haya.
Haya. Sasa nilikuwa nasema kwa sababu mimi naendelea kutumia hizi dawa na ile nini nimeacha kabisa. Mbali na hizi dawa na labda niwe natumia nini, maana sasa kuna wengine
Kwanza ugonjwa ni ugonjwa, rafiki yangu, ugonjwa nakushauri kwa nia njema kabisa. Ugonjwa unahitaji utulivu wa akili. Kama huna utulivu wa akili, watu wote utaona wanakutapeli. Ugonjwa unahitaji utulivu wa akili. Na Wataalamu wa research, mimi na marafiki zangu wa Korea si kwa nini hawaelewani na Marekani. Tafiti yao inasema papo umegundulika wewe ni positive, kitu chochote ambacho kitachokutokea akili yako ina shift kule kwenye neno positive. Unajua sasa tayari kuna hivi kuna hivi, unaona. Sasa target ilikuwa ni kumfanya mtu saikolojia yake ivurugike ili asiamini hiyo kitu. Na ndio maana nasema mtu hivi si vipimo vya HIV, sio vya malaria wala sio vya typhoid, ni vya HIV. Vikiwa 10 au 20, kwa nini vitoe majibu tofauti na vyote vinapima ugonjwa mmoja? Sasa mgonjwa lazima atumie maarifa ya akili yake au maarifa yake kujua yuko sawa au hayuko sawa. Hiyo itakusaidia kupunguza ile temperature. Ndio maana mimi mtu akiniomba ushauri kama ndio mara ya kwanza anaenda kupima HIV, nitamshauri kuna vitu fulani ukiwa navyo usipime.
Kama unavyosema, kama mwanamke akiwa yuko labda period,
Nitamshauri kama ataniomba, nitaambia hebu subiri.
Asipime kwanza.
Subiri. Au yeye mwenyewe afanye research, apime akiwa yuko na hali yake hiyo na apime akiwa nje ya hali yake. Atachokiona kitamsaidia kujua la, kumbe niko hatua hii na natakiwa kwenda hatua nyingine. Sasa chukua vipimo hapo, pima afu unipe majibu sasa hivi. Na yote ni hiyo Unigold ambayo mlikuja nayo.